Hello, habari zenu, mambo. Leo sijaja na somo lolote ila nimekuja kwa, yani imenibidi nije special kwa ajili ya kukupa tahadhari na kukupa na kukosoa vitu fulani fulani. Naongelea kuhusiana na swala la hii video yangu ya preview imekuwa sana, imekuwaje kweli? Yaani imesambaa kila sehemu. Sawa? Aha, sasa naomba niweke mambo vizuri hapa. Nimepokea message nyingi kila dakika. Kiukweli message nyingi sana. Sasa basi. Aha, sasa nataka ni kidogo niweke mambo sawa. Message zenyewe zinakuwa zinasema, mimi dada, mbona sijapata matokeo, nimetumia, mbona sijaona kitu, mbona sijabadilika, mbona hivi. Sasa nimeona kuliko kuendelea kuwa najibu mmoja mmoja ni boxi, mmoja mmoja ni boxi message, naomba niongee kwenye public, sawa, mnielewe. Vile vitu vyote nilivyovitaja pale, kisimisi hata kimoja. Kisimisi hata kimoja. Make sure unapata vitu vyote. Na upate vitu vyote na viwe sahihi. Sawa? Nakumbuka nilieleza vizuri kwamba Maca ziko za aina tatu, na katika hizo za aina tatu unatakiwa uchague ambayo inafaa kwa ajili ya nini, ya hiyo shughuli. Hiyo sasa unatakiwa, maybe utaniuliza, sio kila kitu tunaongelea hapa, maybe utaniuliza ni ipi ambayo inafaa, si ndio? Aha, kitu cha tatu kinachotaka kusema kwamba ukisema kwamba nimepata vile vitu vyote labda Maca imemisi, ndugu yangu, hamna unachokifanya hapo, kwa sababu kila kitu pale nilikiongea nikaeleza kinaenda kinafanya nini, kinafanya shughuli gani, si ndio? Sasa ukimisi kimoja, ina maana I say, let's say bora umisi vingine vyote upate Maca labda na kimoja wapo, unaweza ukapata matokeo. Lakini ukisema kwamba nimepata vingine vyote Maca nikakosa, ni kama vile unatwanga maji kwenye kinu. Kwa kweli tuongee ukweli, usijali, yani usipoteze hata muda wako kwa kweli, kwa sababu Maca, naweza nikasema Maca ndio sterling wa movie. Hizo zingine zina kama vile kumpa Maca nguvu tu, kwamba kumpush yule ndio sterling wa movie. Na maana yule pale akikosekana vitu vingine vimeharibika. Sasa kilichonileta hapa huko mtaani, unajua sio kwamba niliweka ile video kwenye ni labda ni siri, hapana, kila mtu anaona. Na katika, unajua kuna watu ambao wako wanafungua magrupu kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa ajili ya kujinufaisha, wanawapa watu vitu vya uongo, wanawafanyia watu, wanatengeneza vitu vya uongo, wanauzia watu. Jamani, nimekuja hapa na waombeni, sitaki kuwa responsible kwa matokeo yoyote ya mtu kuwa vibaya, either side effects kama umechukua vitu mtaani, kwa sababu watu wanaona. Na sasa hivi naona kuna Maca mtaani, jamani, kuna Maca mtaani, watu sijui ndo wanajitengenezea, kwa sababu tukaona picha iko pale, mtu anajitengenezea, anapaki kwenye kipakti, anauza, anauzia watu. Mtu wewe unachoenda kunywa hukijui. Ni bora jamani, mimi niko free, namba yangu niliacha pale, ni bora niulize. Jamani, when it's come kwenye maisha ya mtu, jamani, mimi niko very careful, sitaki kuwa responsible kwa kitu chochote. Kama yani ni bora uniulize, Dakesi, hichi hapa nimepata, ni chenyewe, ni chenyewe, nitakwambia ni chenyewe. Si chenyewe nitakwambia ndugu yangu sio chenyewe. Sawa? Na kama ukiona umekosa vitu please, kwa sababu hii ni sensitive issue, kwa sababu ukienda sivyo ndivyo ukapata madhara, utakuja kulaumu kwamba niliona dada fulani anaongea kwenye mitandao, mbona nimefanya kimenitokea hivi. Nitakuwa mimi ndio responsible. Lakini naomba uje unilaumu kwa kitu ambacho nimekupa mimi. Yaani mimi umetoa mikononi mwangu, Dakesi nilikuja kwako nikachukua hichi, saizi kimenifanya hichi, nitakuwa mimi. Lakini usiniletee lawama ambazo umezipata mtaani. Jamani, yani nimeamua nije tu niongee, nisilete somo, kwa sababu hii imeshakuwa sasa is too much. Watu saizi mtaani wanajitengenezea Maca, anamchanganyia mtu, anampa. Mwingine anaenda anasema amepewa kwa jina la kwangu mimi. Jamani, jamani, mimi mtu yote ambaye nimempa product kutoka kwangu ni mtu ambaye nina namba yake nimemsave. Na ukiweka order, kama unataka kitu kwangu unaweka order.
Na kutumia, yani ni kwamba ni special na kutumia, na inapofika ina nembo ya Kessy, nembo ya Kessy na iko sealed. Hicho ndio kitu ambacho kinatoka kwangu. Kitu kingine tena nini? Ili nani zoezi letu lifanye kazi vizuri kwa ile mixer nimekuonyesha pale, unatakiwa ufanye squat. Kwa watu ambao wamenifuata inbox, nimewaambia kabisa kwamba unatakiwa unafanya squat, na kuna wengine ambao kama waliosema kwamba wamezikosa walipo, it means nawatumia kutoka kwangu, nitawaunga kwenye group lao ama nimeshawaunga, ambao nitakuwa natuma nani, nitakuwa natuma video za squats jinsi gani ya kuwa direct ili wapate matokeo mazuri kwa waliochukua poda, na wote nina namba zao. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu zanguni, niko chini ya miguu yenu, muangalie na mnachoweka mdomoni. Watu saizi wanajitafutia pesa. Sikujua kama video yangu ile itakuwa popular, sikujua kweli, nashukuru. Lakini kwa ambao watafuatilia na kila kitu kilivyo, watakuja hapo na matokeo. Na kuna kwa ambao tayari walishachukua wakafanya, tayari wameshakuja na matokeo. Ila kwa wewe ambaye hujapata vifaa, hujui vya pa kuvipata, ama una wasiwasi na chochote, please nione, nitakutumia. Nilisema natuma kwa ofa, nitakutumia nilipo. Nilisema sitachaji gharama ya usafiri, kwa sababu huwa natuma mizigo, nitakuwekea mule, ila nitakupigia hesabu ya gharama ambazo nimetumia na unatakiwa utumie kiasi gani, full stop. Na kumbuka ulipo nilipo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kitu kingine, kabla hujaja inbox kwangu, please please please, narudia tena, tafadhali, kabla hujaja inbox, kama unataka kufanya business yoyote na mimi, ama unataka kuagiza kitu chochote, uliza kwanza Kessy ni mtu aina gani. Uliza. Unajua mimi kitu ambacho nawapenda bana, yani nawapenda jamii kwa sababu ni watu ambao mnaongea kitu ukweli, yani kitu cha ukweli kabisa. Mtu yote kwenye jamii ukimfanyia kitu kibaya hana sababu ya kukufichia siri, lazima atasema. Sasa ukiandika tu, unaweza ukafanya utafiti, Kessy ni mtu aina gani, utajua mimi ni mtu aina gani. Nishadhulumu watu, nishamwambia mtu kitu feki, utapata jibu pale chini kote. Unajua katika ukiuliza swali zitakuja majibu yatakuja tofauti tofauti. Sasa angalia kuanzia majibu 5, 6, 7, 8, 9, 10 yanasemaje. Achana na mawili ambayo katika 10 unajua kuna mawili lazima yatakuwa haters. Achana na mawili, nenda katika 1, 8 kote kule. Ukishapata majibu kwamba mimi ni mtu aina gani, njoo tuongee, tufanye nini, kama ni dili, kama ni msaada, tunafanyiana. Na kwa sababu gani naongea hivi? Kwa sababu unakuta mtu anakufuata inbox, Dakesi nahitaji hichi, nahitaji kile na kile, na yeye mimi niko sehemu fulani. Naambia okay, utaratibu wangu ni kwamba unalipia order ya kwako, unalipia nusu ama utalipia hela yote, ni wewe. Mzigo wako ukifika ni hivi na hivi. Nitakuaminije? Nishatapeliwa sana mtaani. Sio nini nini. Sasa ndugu yangu, umekuja inbox kufanya nini kama unajua utatapeliwa? Cool down, fanya tafiti kabla hujaja. Sasa tunapotezeana muda kwa sababu nakuja na kuelekeza na kwambia itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Mwisho wa siku unasema ah, nishatapeliwa basi naenda. Sasa ulikuja kufanya nini? Kwa hivi hapo tusameheane, kuokoa muda na muda wako usiharibiwe. Nenda auliza kwa watu ni mtu aina gani, ni vipi nikifanya naye, nikimwagiza kitu fulani. Nafanya biashara ndio, na ila kuna asilimia kadhaa ya mtu anataka msaada, labda kitu fulani sikioni nilipo, na kutumia kwa sikutumii kwa chaji ya biashara, na kutumia kama msaada. Umeona? Sasa tuangalie vitu fake na vitu original. Niko hapa kutusaidiana. Ningekuwa nimesema kwamba unakuja kwangu unatoa mamilioni na kufanyia biashara hapo sawa, lakini kuna vitu ambavyo nilitoa msaada na kuna vitu ambavyo ni vya business. Business ni kama lotion, sabuni, sijui nini, vyovyote unavyotaka, sijui mafuta ya nywele, hizo ni business. Lakini kuna vitu vidogo vidogo vya kusaidiana kama hizo sijui poda, sijui nini. Na ukitaka Maca, yes, Maca nauza. Hiyo ni business. Lakini vitu vingine tunafanyana msaada, umeona eh? Dakesi nimekosa kitu fulani nilipo, nimekosa hata limao nilipo, nitakutumia. That I can promise you. Nawapenda.
Niko hapa kwa ajili yenu, tuko hapa kusaidiana. Nashukuru sana kwa uwepo wenu hapo. Msisahau kitu kingine kabla hujaja kwenye inbox yangu, subscribe hapo kabla hujachukua hata namba kuandika kwenye kunitafuta, subscribe. Ukisha subscribe, bonyeza kengele ya notification ili nikiposti kitu kipya, si unajua mimi sitabiriki, unakuwa wa kwanza kupata. Kwa sababu muda mwingine tunakuwa tunapiga story, unanifuata inbox, tunapiga story, unaniambia nataka kitu fulani, nakwambia umeona video fulani? Ah, sijaiona, ziko wapi video zako? Unaambia unge subscribe, ni rahisi kwenda kufungua kwenye profile yangu, ukaenda kuona hii video itakusaidia au kaisikilize, kwa sababu kuna muda unanitafuta, sina muda wa kukuexplainia kila kitu. Naweza tu nikakwambia nenda kwenye video fulani utaelewa kila kitu, afu uje tuongee vizuri hivyo. Kwa hiyo kabla hujaja inbox, kumbuka kusubscribe. Kuna wengine ambao hawajui jinsi ya kusubscribe, kuna kaalama kekundu pale kameandikwa subscribe, nini? Subscribe. Lugha za watu hizi. Subscribe. Kwa hiyo unakabonyeza kale pale, utaona na kakengele pale kameandikwa kakengele, utakaona kapita kakengele ka blue nadhani. Kwa wewe mgeni, kwa blue unakabonyeza pale, unaenda process. Kama ndio Kiingereza hujui kama mimi, ukienda tu kwenye process itakuonyesha all sijui, unabonyeza tu, yani wewe nenda yes yes mpaka mwisho. Sawa eh? Wote hatujasoma, wachache waliosoma haya, ambao hatujasoma tulikwepa kayumba na penye mtuelewe. Haya jamani, nawapenda. La kwangu leo ni hilo. Leo sikuwa na somo, nimeona tu nije niwape warning. Muwe makini, matapeli wamejaa. Kama hujapata kitu cha ukaambiwa kwamba kesi ndo kanipa, kama hakina nembo ya kesi, kimbia. Namaste. Kuna kitu kimoja nimekisahau kuambia. Unajua nimekumbuka kwamba nimeongea kama vile nilikuwa nimepanic. Alafu nimesahau kama kuna wengine wapi. Yaani nimeongea kana kwamba mnajua nini kinaendelea. Yes, asilimia mnajua, na kuna wageni pia, nikawa nimesahau kama kuna wageni watakuwepo. Ehe, sasa niwakumbushe wageni. Wageni, kuna video ambayo imepita, ilikuwa inahusu jinsi gani ya kuongeza shape, jinsi gani ya ku balance hormone, ilikuwa inahusu kuondoa tumbo na kukaza maziwa. Kukaza maziwa haimaanishi kusimamisha dedi, inakaza. Sasa message napokea nyingi sana sana sana. Sio tu kwamba wote wanataka ile somo, hapana. Message ni nyingi, matatizo mbalimbali, ila this time nimepata message nyingi sana kuhusiana na shape, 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 shape. Ndio maana nimekuja specific, nilivyoona kwamba kuna hatari hapa, kuna hatari ya watu kupata madhara, ya watu kutapeliwa, ya watu kufanyiwa hivi. Ndio maana nikaona nimekuja direct huko, nimepanic, mnisamee, nime cool down. Sasa ni ile video niliongelea pale, pia nimewaambia kwamba kuna, kama kwa mtu ambaye ni mvivu, kuna vitu vipo ambavyo vimeshatengenezwa kabisa kwa mfumo wa supplement pamoja na cream, ila vifaa ni hivyo hivyo. Tatizo kwamba tofauti wake ni kwamba ile pale iko faster kidogo, ile ambayo tayari imeshatengenezwa kwa mfumo wa supplement na cream, ile iko faster kidogo kwa sababu kuna vitu vingi sana wameboost mule ndani, ila vyote ni salama, ni safi, ni safe kabisa, ni safe. Mtu yote anaweza akatumia, hata anayenyonyesha anaweza akatumia. Mama mjamzito unashauriwa, kwa sababu ile pale inadili na hormone. Kwa mama mjamzito bora hata miezi ifike 8, 7 ndio unaweza ukaruhusiwa, lakini mimba ikiwa changa unakuwa unachanganya mule vitu yani. Kwa mtoto ana homoni zake, wewe naye unaongeza na zingine zipo. Kwa hiyo mama mjamzito kidogo atumie muda umeshaenda, sio ama anapoanza. Kwa hiyo it means ni safe, si ndio? Kama kitu ambacho kinaruhusiwa mama mjamzito kutumia, it means ni safe kabisa. Kwa hiyo usiogope. Kwa mtu mvivu tunaruka tu kule. Vile vile nilivyosema kwamba inaondoa tumbo. Najua video inakuwa ni ndefu sasa nashindwa kueleza kila kitu. Nilivyosema kwamba itaondoa tumbo na kusimamisha maziwa, namaanisha kwamba kutokana, kumbuka Maca niliongelea mule, Maca Maca ina kichocheo kinachoitwa appetizer. Kwa hiyo kinakuwa kama usipojicontrol Maca unaweza ukala sana ukawa na kitambi hicho. Ila kama ukijicontrol, kwa sababu the more inavyokupa appetite ndio unavyoenda kula vitu ambavyo vina fiber na ina protini ambayo itafanya i burn yale mafuta katikati ya tumbo na kiuno. Kwa hiyo utakuja kuwa kwenye shape nzuri. Lakini ukisema kwamba ile appetizer ya kwenye iliyoko kwenye Maca na kwenye fenugreek, ukisema kwamba let me eat, na kwa kweli utakuwa na kitambi. Hiyo ndo one process ya hiyo kitu ikupunguzie tumbo. Na vile vile kwenye nini tena? Kuhusu kupunguza tumbo pia, kama ukitaka, kuna kwa wewe mvivu, ukitaka labda unataka supplement ama utataka vitu vingine vipo. Kesi ni mtu wa heba, yani kitu chochote unachokitaka cha asili utakipata. Ukiwa mvivu huku utapata kwa design hii. Ukiwa mvivu sipendi kutumia marotion, utapata supplement, unakunywa tu supplement, unakuwa tu mwa. Kwa hiyo that is it. Kingine nini? Nadhani nimejitahidi. Haya, asanteni, nawapenda wageni jamani, ndio nimewapa muhtasari huo, na kama ukitaka kujua video ile iliyopita ni ipi, na vile vile kuna video iliyopita tena nyingine nilijaribu kugusia kidogo, lakini kaona muda unaenda, ndio maana nimekuja nimeona nije mwenyewe hapa. Kwa hiyo nitaacha link zote pale, utaenda kuziangalia, utakachoshindwa naweza nisikujibu pale. Njoo inbox. Inbox na maanisha WhatsApp. Unapokuja WhatsApp usije na maswali ambayo unaweza ukacomment pale au ulisikiliza video kumaliza, unakuja tena kuniuliza kitu kama kile kile. Inakuwa haipendezi. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, njoo kwenye unavyonifuata YouTube nani WhatsApp, na maanisha una personal question ama unahitaji la kusaidika. Asanteni.